Lakini pia tulitembelea bweni la wasichana shule Isenyela na tumepata fedha. Ni jengo ambalo limejengwa kwa nguvu za wananchi, lakini pia halmashauri tumepata fedha shilingi milioni 40 na shughuli zinakwenda vizuri pale. Japo kuna changamoto ndogo ndogo ambazo tulizikuta pale, na nikamwagiza mwalimu pamoja na mtendaji kwamba kwa shughuli ambazo zimekwenda pale kinyume cha taratibu, kuna simenti zimeonekana zimeharibiwa pale, yani ujenzi ukawa ni ule ambao kusimamiwa vizuri, basi fundi anayejenga pale aweze kufidia hiyo mifuko, tumchaji mifuko mitatu ya simenti kwa ajili ya kufidia kazi ambayo haijakaa vizuri. Lakini pia tulikwenda kwenye stendi yetu ya Chunya pale ambayo mkandarasi tulishampata na tulishasainiana mkataba. Hatua na zenyewe pale jengo la utawala, hatua ya msingi imeshakamilika, lakini shughuli zingine zinaendelea vizuri sana. Kwa hiyo naomba tu kwamba wananchi, kwa pale ambapo tunaona kwamba tulikuwa tunategemea kwamba tutakwenda kasi kubwa, lakini kasi tunayoiona ni nzuri na tutegemea kwamba hatutakuwa na muda wa nyongeza kulingana na mradi ambavyo unakwenda. Changamoto kubwa kwenye ziara hii nimeipata katika, au kamati yangu imeipata katika shule ya msingi Isangawana, kata ya Matwiga. Tumepata pale fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyoo, matundu ya vyoo. Kwa kweli tumeona pale kuna usimamizi mbovu sana umefanyika pale. Kwa hiyo nimeagiza kwamba lile shimo la maji taka ya shimo lile la choo liweze kufumuliwa na kuanza upya ujenzi. Lakini pia plasta kwenye ile banda lenyewe la choo iweze kuondolewa kwa gharama za injinia, kwa sababu ndio anayesimamia pale. Ni pamoja na mwalimu, kwa sababu mwalimu ndo anakuwepo muda wote, lakini injinia ndo anatoa maelekezo. Lakini kwa shughuli zilivyokwenda pale hazijaenda katika shughuli katika kiwango kizuri. Kwa hiyo tumeagiza kwamba ndani ya wiki 3 marekebisho yale yamefanyika na gharama zile ambazo watazifanya kama marekebisho zitafanywa na injinia, kwa sababu ndiye ambaye amesababisha yote yale ili kazi sionekane iko kwenye ubora. Kwa naomba natoa rai kwa maeneo mengine, wakuu wa shule au wakuu wa idara ambao wanapata fedha kutoka serikali au za halmashauri, ikiwa ni pamoja na watendaji wa vijiji na kata, kusimamia kazi kwa ubora ili zionekane kulingana na fedha ambayo imetolewa, sio kufanya kazi ili mradi fedha ziishe. Lengo letu ni kwamba pale tunapopata fedha, maanake mradi ukamilike na uweze kufanya kazi kwa muda mrefu, kupunguza zile adha ambazo wananchi walikuwa wanazipata. Sasa nilichogundua, watu wanaona tu mradi fedha iishe, lakini sio kujenga mradi wenye ubora. Sasa hii naanza hivyo kwa sababu ndio tunaanza mwaka. Nafikiri kabisa kwa maana kwamba kufikia mwisho wa mwaka huu kuna baadhi ya maeneo tutatoa adhabu kali sana kwa wale ambao watakuwa wanafanya kazi hizo nje ya utaratibu au inakuwa chini ya kiwango, kwa sababu fedha nyingi tunapewa, fedha nyingi wananchi wanachanga, lakini wasimamizi tunafanya uzembe. Sasa mimi sintakubaliana na uzembe huo, kwa sababu najua kabisa kufanya uzembe ni kuwakwamisha wananchi malengo yao ambayo walikuwa wametarajia. Kwa rai yangu naomba sana mkurugenzi mtendaji wangu wa halmashauri ni mtu makini sana, uendelee kuwasimamia wakuu wa idara waweze kusimamia kazi zao vizuri, lakini pia wasimamia watendaji kwenye maeneo ya kazi ili waweze kufanya kazi na kusimamia miradi vizuri.
Siku nyingine wakati tutakapokuwa tunakuja hapa, wale viongozi wa majengo pia wawepo. Kwa mfano mwenyekiti, siku mtendaji, wao wanakuwepo hapa ili wao wanasikia na haya ambayo mwenyekiti anayasema na wao wanasema. Lakini pia kwa kile, mheshimiwa mwenyekiti, kuna haja ya kuchukua hatua kwa hiki ambacho wanakifanya. Ikiwezekana tushirikiane hata na DC kuona hii ambayo inaendelea si jambo jema. Kwa sababu hata tulivyokuja siku zile tulikuta hali kama hiyo. Japo tulishauri kuona, nadhani ni kutokana na majukumu nilionayo mengi, tulishauri tukaomba kwamba mwenyekiti ufike ili kuweza kufanya mkutano pale kuwaelimisha juu ya hilo jambo. Kutokana na majukumu nilionayo nadhani tulimisi, lakini nilikuwa naomba sana hao viongozi tutakapokuwa tunakuja muhakikishe wanakuwepo hapa. Waje, na kama hawaje sasa tutafanya iwe lazima waje. Ndio ambapo tunatakiwa tufikie.
Tathmini ya ziara kwa ujumla, ziara yetu kwanza ilikuwa na mafanikio kwa sababu kadiri ambavyo tumetembelea miradi, tumeona miradi inakwenda vizuri, japo kuna changamoto ndogo ndogo ambazo tumeendelea kushauri kwa upande wa wataalamu na wasimamizi wa ngazi ya chini kwa maana ya kata na vijiji, ili waendelee kusimamia zile dosari na kuhakikisha miradi inakuwa yenye tija. Kama mjumbe wa kamati ya fedha, Kwanza naomba niwahakikishieni kwamba ile stendi ya Chunya iwapo tu itakamilika kwa wakati, wananchi wa Chunya watafaidi sana, kwa sababu kwanza watapata huduma mbalimbali kwenye ile stendi, lakini stendi ya kisasa ambayo kwa wilaya ya Chunya tutajivunia sana.